Nataka kuonya wale watu wenye wamekuwa wakimtusitusi chairman yetu Bwana Gideon Moi ya kwamba masiku zao zinahesabuliwa. Wametutusi, tumenyamaza. Saa yote wakina Chepsongol, wakina Tochim, wakina huyu anaitwa Kimosop kutoka Mochongoi, nataka niambie ya kwamba mimi kama senior politician katika Baringo, mkijua ya kwamba nimewahi kuchaguliwa councillor mara mbili, MCA moja. I have been in politics for the last 30 years. Na kwa sababu ya hiyo nimesema masiku zao zinaendelea kuhesabiwa. Wawachane na ile hali ya kufuatafuata William na kulipwa pesa kidogo kidogo ya pesa 8 na kucha kulialia hapa Kabarnet. Tunaelekea kuendelea na wao na tunaelekea kufinyana na hawa. Hata kina Chepsongol huko kwao hana kura, ni kucha kuringaringa tu hapa. Ya pili, nataka nimwambie William Ruto. William Ruto ananijua sana ya kwamba wakati wowote akifika hapa Kabarnet anaanza kutusitusi Gideon Moi, mara anasema ho ho hii masomo nini. Hayo yote hata na sisi tunajua Gideon kuliko yeye. 2013 alitutumania jamaa anaitwa Reverend Jackson Koskei asimame kiti ya senator na akashindwa. 2017 akatumana jamaa anaitwa Chelugui akashindwa na Gideon by 99%. Na saa hii mwaka hii ya 2022 tutaenda kuonana na Gideon Moi pamoja na William Ruto one on one, ndio tujue nani ndume kati ya sisi, kati ya William na Gideon. Siku hiyo amekuwa akitumana watu kando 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 kusinya sinya Gideon. This time round tutalimana hunyo kwa hunyo, pega kwa pega, mundu kwa mundu, ndio ajue ya kwamba watu wa Baringo si mchezo. Nataka niseme hiyo. William Ruto ametuchezea miaka hiyo yote for the last 8 years. Moi alipeana mashamba huko upande wa Mau for the last 8 years. Na Gideon mwenyewe akawa anasimama na wananchi wa Mochongoi pamoja na Mau for all those years bila kukua kwa serikali. Naye huyu jamaa alikuwa anajiita wakati hiyo deep state. Alikuwa wapi? Miaka 8 huyo William Ruto akiwa miaka 8, kwa nini hakupatia watu ya Mochongoi title deed? So mimi nataka niseme namna hii, wananchi tukufu, ya kwamba mwambie na mkiona huyo jamaa anaitwa William Ruto, mwambie atakapokuja Baringo kutembea humuhumu, hayo sarakasi yake, hayo vitendawili yake na mambo yake ya kutusi viongozi wengine, mwambie wananchi wa hapa Baringo wanahitaji uongozi mwema. Hatuhitaji matusi, hatuhitaji maneno, hatuhitaji hiyo maneno yake ya kifua, hiyo uchanja yake, hiyo uchanjawiti yake, sisi hatuna haja. Tutalimana na yeye vilivyo. Kwanza kabisa, wakati yeye ni naibu wa rais sahi, kata karibu nisema aliyekuwa. Wakati alipokuwa naibu ya rais, watu wakapigana hapa hapa kwa Baringo County, hapo Baringo East na Baringo North pamoja na Baringo South kwa mambo ya cattle rustling. Kwa nini yeye kusimamisha hayo maneno mpaka Gideon Moi pamoja na Uhuru Kenyatta walipokutana wakasimamisha hiyo maneno, na hatusikii hata William Ruto akipongeza Gideon pamoja na Uhuru? Kwa nini? So mimi nataka niambie na niseme ya kwamba, na nitumane mpaka hata na professionals wetu ya kwamba wasiwe wanatumia vijana wetu kwa njia mbaya kuandika maneno ya matusi. Na nataka niombe wananchi wa Kano wenye muko hapa ya kwamba hii imefika wakati ya kulimana. Wakienda press, hata na sisi tunaenda press. Wakisema hii, hata na sisi tunasema hii, na tunamwaga. Wakimwaga tunamwaga hata na sisi. Na mimi natafuta mtu mmoja anaitwa, kuna mtu anaitwa Sudi, Honorable Sudi. Mkiona watu ya press, nataka niwatume. Mkiona huyo jamaa anaitwa Honorable Sudi, mwambie yuko jamaa anaitwa Tegelon. Mimi nataka tuonane na yeye one on one. Mundu kwa nataka nionane na yeye na huyo jamaa pamoja na ingine anaitwa Kuria huko. Wajue ya kwamba iko hata wenyewe. Hawa sio ati wanajua kuongea, iko wenyewe. Tumenyamaza ya kutosha. Otherwise mimi nataka niambie nyinyi ya kwamba Mkitaka mjue Gideon Moi hapo mbele ni kwa sababu ya hiyo yote, baada ya kupitia mateso yote kuanzia 2013. Na hii maneno ya maandamano ya Kabarnet hapa msijali. Hii ilikuwa namna hii, ni wale wanaongwa na kina Chelogoi. Na mimi nataka niambie Uhuru Kenyatta kutoka leo ya kwamba aanze kufuta kazi Chelogoi haraka haraka. Haraka haraka. Haraka haraka. Haraka haraka. Tunataka tukiongea katika Baringo tunaongea kama watu ya sauti moja, sio wale wanaenda kulipwa kwa Sugoi alafu wanakuja kutuchezea hapa. Na wakicheza cheza tutabomoa hiyo daraja ya Cheploch hapa. Natuma hiyo kwa rais kamili. Naomba rais ang'oe yeye saa 6 mchana jua ikiwaka, Chelogoi nyumbani. Otherwise mimi nataka niwachie hapo na niseme nataka kushukuru hao viongozi na tumalizie hapo. Asanteni.
Mambo ya KANU. KANU hata hatutaki kusikia kwa hii Baringo. Wapi mashamba ya Kapkut ndio tuongee sasa. Senator Gideon, you should know this. The people of Kapkut are suffering every day because of the regime of KANU. Mashamba ilitolewa, Mechela atakapatia watu ya Kapkut ile ya Kabarnet. Alafu mnatuambia KANU. We go back to KANU. Hey, no way. We suffered enough in KANU, but we cannot go back to KANU. Today walikuwa wanahamasisha, they walikuwa wana launch mambo ya digital ya KANU. Usikia wananchi wanasema hiyo. Eti mnafanya digital. What is digital? Watu ngapi wako na hiyo digital online? Inge gogo enemy, gogo anajua ile ya kijiji huko anajua digital ni nini. Wewe unafanya digital na watu wanakufa njaa, Gideon senator. Hadi unafanya digital, watu wanapata landslide hapa Kapkut, hapa Sore, na wewe unakaa Nairobi, alafu unasema tuna launch digital. Digital ni nini? Digital wane. Sisi tulitoka KANU. There is nothing in KANU that we can go back. This is a new generation, Gideon. You are in a slumberland. You are not in the ground, you are absent. Alafu wacha sasa, hata Kabarak sio Baringo County, Kabarak iko Nakuru. Alafu Alpega wale wanapelekanga watu all beggars. It is not in Baringo, iko Nakuru. Wewe kama wewe ni mwenyewe kuja Sacho. Pale ni Baringo. Kabarak is not Baringo. Alpegas is not Baringo, it is in Nakuru. Pale kuja danganya sisi, alafu unatuletea failures. Failures. Hatu wanakutetea KANU. What are those failures? Leta viongozi ambao wamechaguliwa. We need elected leaders who have the mandate and the authority of the people. Unakuja kutuletea Tegelon kama ati Tegelon anasema ati nitapes Sudi kumundu kumundu. Wewe ni kitu gani Tegelon? Kwanza wewe ulikuwa fail hata watu ya Salama na wako kuchagua na Mheshimiwa Kibet Ornyo. Let me tell you. Kiko weme dunia imeama. Kwani hukuona wakati ya maandamano? I thought ulikuwa umeokoka, kumbe hujaokoka. I'm very sorry bwana, kumbe wewe umeenda direction nyingine. Kama kweli KANU inaishi, kwa nini haina MCA kwa Baringo? Sehemu ya Baringo, achana tiati ile ya Kamket. Uniambie MCA hata mmoja ya KANU ambaye alichaguliwa kwa Baringo. Alafu unatuambia ati KANU. KANU kitu gani? We know kiongozi wetu ni William Ruto. And tunachagua Ruto kwa sababu yeye ni kiongozi ambaye amekomaa, tena yeye he accommodates everybody. Wachana kitu nana. Wachana na Senator Gideon anaendelea kuishi Kabarnet ya kuitaita watu wanadanganywa na mabrokers, hata hajui nini inaendelea ground, wanakula pesa yake na hajui nini inaendelea. And again I want to say this. We the Baringo people, we are clever. And we know that all the other tribes of Kalenjin supported the retired president, Daniel Toroitich arap Moi. Rest in peace, Kuka. For those years, I remember 92, tukipiga kura, sauti ilitoka kwamba tu support Arap Moi. Na ile tribes yote Kipsigis, Nandi, watu ya Elgeyo, huko Kony, Kebabu, Tulimbo Pokot walimpigia kura Mheshimiwa Arap Moi. Alafu saa hii wakati ya kumpigia kura William Ruto, eti unatuambia sisi tupigie Gideon.
A failure. So we don't want to be selfish. We are supporting Ruto because we are supporting nationalism. We are supporting the unity of our people. Kwa hivyo mtaka mjue leo, kama wewe senator unatoa pesa yako ati kuhamasisha, ati kurevive KANU, KANU cannot be revived, it is beyond repair. It cannot be resuscitated.
Hatuwezi rudia matapishi.
Na watu ya Baringo sio wajinga tu warudi KANU. Kitu gani hiyo? Ameja amwa komie kutitab Kalenjin.